Haijaisha mpaka iishe ni kauli za mashabiki wa Simba na Yanga kwenye michuano ya CAF Champions League kutokana na hali walizokuwa nazo katika makundi yao. Simba ana alama 2, hivyo hivyo Yanga ana alama 2, na hawa ndio wa mwisho kwenye makundi yao. Hatima yao ni ipi? Tuungane na mchambuzi kutoka shirika la utangazaji wa taifa kwa maana ya TBC, na huyu ni Julius Leonard. Atatupitisha moja kwa moja kuelekea michezo inayofuata. Je, Simba ama Yanga atatoboa kuelekea robo fainali? Mimi ni Ismail Mshana, nyuma ya kamera Mu Creator, na hii ni Choice Sport TV. Endelea kusalia nasi moja kwa moja, tuungane naye. Julius Leonard, mambo vipi?
Mambo yako poa kabisa ndugu yangu Ismail Mshana.
Wanasema kwamba mwaka unaenda kutamatika na kwenye EPL atakayekaa juu mpaka Christmas ama mwaka mpya ndio huyo huyo bingwa. Unajua juu sasa hivi uko nani?
Juu yuko Liverpool. You'll never walk alone, watoto wa jiji la Anfield. Of course, Liverpool anaweza nafasi akawa nayo, lakini ukiangalia msimamo jinsi ulivyo, yani kama kila mtu ana nafasi. Kuna wengine wanasema Arsenal na Disemba ni kama doto na kulwa na doto, yani hawaachani, lakini ikifika February au March unamuona hapo. Manchester City huyo na yeye analegalega, japo kuwa hawajaachana sana, lakini nafasi bado ipo ya yoyote kuwepo bingwa pale EPL.
Tukirejea kwenye mada husika kwa maana CAF Champions League, timu za hapa nyumbani Tanzania na ukanda wa CECAFA kwa ujumla, nafasi zao ni zipi kwenda robo fainali? Je, watatoboa?
Kama kungekuaga na dua ambazo labda inawezekana Mwamposa angekuwa anazitoa, basi timu zote mbili hizi Kulwa na Doto wangeenda kula, watu wakaenda hata kukanyaga mafuta.
Pwagu na pwaguzi
Wamekutana kwa namna ambavyo makundi yalivyo timu zote mbili. Ukiangalia kundi la Simba jinsi ambavyo limesimama mpaka sasa hivi, ASEC Mimosas ana pointi 7. Wydad ana Jwaneng Galaxy ana pointi 3 kwenye kundi. Wydad Casablanca ana pointi 3. Simba ndo mwenye pointi 2 tu peke yake. Lakini unakuja unapiga mahesabu ambayo watu wengi mjini wanasema tukiwaki kwenye mechi tatu hizi zilizobakia. Simba ana mechi dhidi ya Wydad tarehe 19 kwa Mkapa. Yani unaweza ukasema hiyo ndo mechi ya, yani wanasema nuru na ufufuo kwa upande wa Simba ipo kwenye hiyo mechi. Yani kama anashinda hiyo mechi anakusanya na kuwa na alama 5. Yani dua na maombi yake anakuwa kwenye mechi dhidi ya ASEC Mimosas, dhidi ya Jwaneng Galaxy kule Ivory Coast. Yani wao watakachokuwa wanakiomba ni kwamba Jwaneng apoteze ile mechi. Kwenye mechi yeye ya Simba inayofuata dhidi ya ASEC Mimosas afanye anavyoweza, akienda kule aende kushikilia bomba kwa dakika zote 90, lakini pia ahakikishe kwamba kama kuna uwezekano wa kuweza kupata pointi 3 akiwa ugenini azipate. Yani hapo ndo mechi ambayo labda matumaini yatakuwepo kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Jwaneng Galaxy hapa. Lakini kuna vitu vichache ambavyo unaweza ukaviangalia baada ya hayo mahesabu yote ambayo unakuwa umeyapiga, kwa sababu kabla ya ligi yenyewe kuanza utakumbuka Ahmed Ally msemaji wa Simba, utakumbuka alienda kwenye kituo kimoja cha television akawa anapiga zile hesabu. Yani ukipiga zile hesabu alizokuwa anazipiga kwamba pointi 9 zinapatikana hapa kwa Mkapa, leo imekuwa shughuli pevu kwa upande wao kuzipata.
hapa kwa Mkapa.
Yani ligi imekuwa ngumu, na sio kwa upande tu wa grupu la Simba au la Yanga, magrupu karibia yote yani unayaona bado ni magumu.
Tukitizamia lile grupu la TP Mazembe, Mamelodi, wote mpaka sasa kundi zima wana alama 4-4. Kwa maana hiyo CAF Champions League imewaka hapo.
Yani imewaka kwa sababu ile group A kuna TP Mazembe, kuna Mamelodi, kuna wale Nohl timu moja hivi kutoka Mauritania pamoja na Pyramid wenyewe. Yani ile kundi baba ndevu, watoto ndevu.
Yule mwamba kutoka Mauritania ni kama walimbeza kwenye kundi hili wakizani huwa ndio watakuwa kibonde.
Sasa yani unavyomfikiria mtu ndo inakuwa tofauti. Yani kama Simba alivyokuwa anapiga mahesabu kwamba naenda kuchukua pointi 6 kwa Jwaneng Galaxy Yani alikuwa ameshamuona anamuweza kivyovyote vile, yani akienda kule away atakusanya pointi 3, akirudi hapa atakusanya pointi 3, lakini mambo yamekuwa magumu kwa sababu kila timu unaona imejiandaa ipasavyo. Na hili kundi kwa nini linakuwa ni gumu? Kwa sababu watu wanajua sasa hivi umuhimu haya mashindano, lakini timu sasa hivi zimewekeza. Yani watu kumwaga pesa wao ni jambo la kawaida zaidi. Na kumbuke kwamba Jwaneng Galaxy ni timu ambayo inamilikiwa na watu wa migodini. Kwa hiyo pesa kwao sio issue. Yani wakiona kwamba kuna mchezaji ambaye anatakiwa tumuongeze kwenye timu anatija, wanatoa tu pesa wanaenda kuchukua, na hilo limedhihirika. Yani mechi ambayo inaweza ikawa ina ugumu zaidi kwa Simba ni mechi ya Wydad, kwa sababu Wydad atakuwa anataka pointi 3 pia na yeye kuweka matumaini au kuwasha taa ya kufika kwenye hatua ya 16 bora, lakini ya robo finali. Lakini pia unaangalia Jwaneng Galaxy bado wana ile imani, yani kama tuliweza kupata matokeo Benjamin Mkapa ya ushindi wa goli 3-1, basi na wao ile imani wanayo kwamba tunaweza tukapata matokeo. Lakini mimi kinachonifurahisha zaidi kwa upande wa Simba ni namna ambavyo wamebadilika. Yani kwa muda mchache chini ya kocha Benchika, Simba imekuwa ya kitofauti zaidi. Namna ambavyo wanatengeneza mashambulizi yao kuanzia nyuma, watu walimponza sana Ayub Lakred, lakini bado unamuona ile improvement ya kama golikipa inakuwepo. Unakuja kwenye safu ya ulinzi ya Simba, unamzungumzia Che Fondoh Malone pamoja na Inonga. Of course walikuwa hakuna maelewano mazuri baina yao, japokuwa ukiangalia performance ya Inonga na Che Malone kwa binafsi, yani kwa mchezaji mmoja mmoja, ilikuwa inaonekana superb. Shida kubwa ambayo labda inaweza ukawa sema imebakia ni kwa mabeki wao wa pembeni, yani hilo kidogo ndo bado inawapa changamoto. Lakini kwenye eneo la kiungo ambalo Fabrice Ngoma amesimama limeonekana kuwa superb, imeonekana kuwa bora zaidi, namna ambavyo amekuwa akiituliza timu, lakini namna ambavyo amekuwa akisambaza au akiilisha safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo maeneo machache ambayo yamekuwa na mapungufu kwa Simba, kwa kadri siku zinavyoenda unaona kidogo kuimarika. Mimi jambo moja ambalo naweza nimeliona kwa Simba ambalo linaweza likawa linawapa wakati mgumu mpaka sasa hivi ni kwenye eneo la namba 9. Eneo ambalo
Pale kuna John Otos Baleke, John Raphael Bocco,
Baleke anacheza, Bocco anacheza, Moses Phiri ana uwezo wa kucheza hapo. Na kuna kipindi fulani tulikuwa tunamuona Kibu Dennis, utakumbuka kwenye Robertinho aliwahi kumsogeza pale kwenye mechi dhidi ya Wydad kama tunakumbuka, kaenda kucheza force number 9. Lakini kwa nini nasema Baleke, kuna baadhi ya vitu huwa ana miss. Yaani kwenye huu mfumo ambao kocha Benchika amekuwa akiutumia, kwa nini nasema naniliu bado anaweza akawa na nafasi kubwa sana. Yani bado unaweza ukawa unamnyima uhuru kocha kuangalia ni nani ambaye anaweza kaanza naye, japokuwa chaguo lake la kwanza limekuwa Baleke kwa sababu ni wachezaji ambao amewakuta kwenye timu, unapaswa tu kwenda nao. Lakini just imagine, mimi nitakukumbusha enzi za mtu kama Mugalu.
Chris Mushimba Kope Mugalu
Mugalu alikuwa na advantage moja kwamba leo hii timu tumeamua sasa tukae nyuma, tulinde kwenye middle defensive line, tulinde, tuhakikishe kwamba tunapopata mipira basi kuna mtu ambaye yupo, kwa sababu tuna uhakika Mugalu ana nguvu, Mugalu anajua kuficha mali. Kwa hiyo wakati timu imesogeza mpira mbele au mpira anao Mugalu, tunajua huyu mtu uwezo huo anao. Kwa sisi tutachokuwa tunahitaji, tutahitaji watu ambao wana speed, mawinga wa pembeni, ili mradi ule mpira ausogeze, au basi Mugalu ataulinda ule mpira kusubiria wachezaji wenzake wasogee. Lakini hiko kitu huwezi ukakipata kwa Baleke, hana uwezo huo, wala Bocco huwezi ukapata, wala Moses Phiri, kwa sababu Phiri aina yake ya uchezaji anaweza akapata mpira, atataka kupunguza wa kwanza, wa pili, lakini uwezo wake mwingine ni kushoot akiwa nje Ya 18.
ama John Raphael Bocco.
Lakini Baleke hajatofautiana sana na Meddie Kagere, kwa sababu wewe viungo mnatakiwa kufanya kazi yenu ya kuhakikisha kwamba mnamtengenezea nafasi yeye. Kazi yake kubwa tu ni kuziangalia nyavu apasie. Yaani huo ndo utofauti uliopo. Na kwangu mimi inawezekana pia sitoshangazwa kuona dirisha dogo Simba wakisajili wachezaji wengine kwa ajili ya kuja kuimarisha. Hii Simba ingekuwa chini ya Benchika tokea pre-season, inawezekana tungeiona Simba ya kitofauti sana. Nini? Mwangalie Onana kwenye mechi mbili, namna ambavyo amebadilika, amekuwa wa kitofauti zaidi, mchezaji ambaye kwenye eneo lake unamuona yale madoido aliyokuwa nayo mengi yamepunguzwa. Yaani ni mtu ambaye anakipata mali atapunguza mtu mmoja, ataweka mpira kwenye space, mtu ataondoka nao, lakini timu inapokuwa inashambuliwa atarudi kwenye space, atakava eneo lake kuhakikisha kwamba yani ile kwamba tunaenda kwa pamoja, itakapohitajika mimi kuja kukaba lazima nije kukaba eneo langu. Kwa hiyo Simba imekuwa ya kitofauti zaidi. Sasa shughuli watakuwa nayo tarehe 19 kwa Mkapa. Je, ile kauli mbiu kwamba kwa Mkapa hatoki mtu itaendelezwa? Yaani hicho ndo kitu ambacho watu wengi wanakiwaza. Walikuwa na mchezo mzuri zaidi walipokuwa Marrakesh, performance bora, yes, dhidi ya Wydad.
dhidi ya Wydad pale.
Goli tu la dakika za mwishoni limekuja kwa hukumu. Na of course, kwa nini kocha anahitaji mashabiki? Baada ya kurudi alikuwa anatamani zaidi mashabiki wawepo, ni kwa sababu mashabiki wana umuhimu wao, hasa timu inapokuwa nyumbani. Yaani ndio maana hawakukosea wakasema shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Vibe linalokuwa linatolewa pale, lakini ile hamasa zaidi ya kuhakikisha kwamba pointi tatu zinapatikana kwenye mchezo zinakuwa kubwa. Mimi naamini Simba nafasi bado anayo, kama watatrain vizuri kwenye uwanja wa mazoezi, nafasi ya kusonga kwenye hatua robo finali wanayo.
Kwenye hili kundi la Simba, kwa kumalizia hapa, ni kama ASEC kashajipata. Hakuna anayezungumzia kwamba ASEC huenda akatoka kwenye kundi hili kwa sababu ana alama 7 kibindoni, akiwa amebakisha alama 3 tu ajihakikishie robo fainali.
Bana ASEC unajua ni kwangu mimi naweza nikasema ni chimbo la wachezaji. Yaani wachezaji wengi wamekuwa wakitokea pale, lakini wamekuwa wakizalisha wao wenyewe. Yaani ni wachezaji wachache sana ambao wanawasajili kutoka nje ya academy yao pale nchini kwao Ivory Coast. Na hilo limedhihirika. Unamwona kuna Pacome yupo hapa, kuna Stephane Aziz Ki, tunaona ubora wake, Atola Yao Kouassi, tunaona performance au Ben Clam.
Aubeni Klamu pia yupo Simba licha ya kwamba hapati nafasi.
Yes, yani uwezo wao unajulikana na sio watu ambao labda kwenye hili kundi ni watu ambao walikuwa wanabezwa. Hapana, yani Wydad alikuwa anajua kabisa lazima ni mheshimu ASEC Mimosas.
Lakini kama mashabiki wa Simba walishawahi kusema kwamba kwenye kundi lao yeye na Wydad wanaondoka wanaenda zao robo, lakini mpaka sasa hivi ni pangu pangavu.
Yani unaweza ukasema bana, mimi na pikipiki yangu ambayo inaweza ikanitoa hapa mpaka Morogoro kwa lisali moja, lakini mwisho wa siku ile pikipiki inakuwa kama baskeli. Yani ndo hicho anachokipitia Simba pamoja na Wydad kwenye kundi lao. ASEC amejipanga, unaona namna ambavyo wana perform, japokuwa na wao wamekuwa na mistakes zao kwenye kiwanja. Lakini Simba hawakuanza vizuri. Ile sare ya kwanza kama wangepata zile pointi tatu hapa dhidi ya ASEC Mimosas kidogo ingekuwa inatoa uhai kwenye mechi ambazo zinafata. Lakini Wydad hawa turning point yao ilikuwa kwa Simba kupata matokeo na kweli wameyapata. Sasa unategemea nini wakija hapa kwa Mkapa? Unadhani kwamba watacheza tu hizi? Haitokuwa mechi rahisi. Ni mechi ambayo Simba, wachezaji wa Simba wanatakiwa kuwekwa kiakili zaidi. Yaani akili yao, mentality yao ya ushindi ianzie kwenye game ya ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar. Tofauti na hapo tunaweza tukaona mambo mengine tofauti zaidi.